Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hii ni Africa Magic. Leo tunakuja na mapya ya mwanadada wetu, dada wa taifa. Kama ulikuwa mjui, anaitwa Mange Kimambi. Mange Kimambi ameendelea kutoboa siri nzito ya Ummy Mwalimu baada ya kukatwa ubunge. Amedai kwamba malipo ni hapa hapa. Lipi alikuja nalo dada Mange? Ikumbuke kwamba Mange anaishi zake USA na Mange anakuwa anaongea vitu ambavyo vya kuharibu taifa. Wengi wanazidi kumkosoa na kumwambia kwamba unaikosoa taifa, unakwenda kuiharibu taifa. Maana siri nyingi za nchi anaziweka wazi, kitu ambacho hakiko sawa. Ila leo amekwenda kumkosoa dada yetu Ummy akidai kwamba katika kile kinachoonekana kuwa mojawapo ya matukio makubwa ya kisiasa kuelekea uchaguzi wa 2025, mwanaharakati maarufu mtandaoni Mange Kimambi amevunja ukimya na kutoa maoni yake kwa hisia kali kufuatia kuenguliwa kwa jina la Ummy Mwalimu katika orodha ya wagombea wa ubunge jimbo la Tanga mjini kupitia chama cha ni kwamba unajua katika masuala haya ya uchaguzi kwa kweli mwanadada wetu huyu alikuwa amejiandaa katika kugombea, lakini moja kwa moja amebanduliwa katika nafasi hiyo. Na ikumbuke kwamba Mange amezidi kumshtumu na kumwambia kwamba wewe ulikuwa ukijifanya kwamba unajua, ulikuwa unajifanya unaweza, lakini ona jinsi gani wamekuja kukuumbua na kukuondoa katika nafasi ile. Wapo wabunge ambao walipita katika kura za maoni na moja kwa moja wamepasi, lakini kuna wengine wabunge ambao walipita na moja kwa moja tena wamebanduliwa, wamewekwa watu wengine, kitu ambacho Mange amekwenda kumkashifu na kumponda na kumwambia kwamba matumaini yako yote na juhudi ulizokuwa nazo kwamba utakuwa mbunge, ulikuwa unataka kuiacha nafasi ya walimu, hii imekuponda. Ebane, ikumbuke kwanza Mange Kimambi ni mtu na pia vile vile ni mwanaharakati, ni muongeaji mzuri, anayejua mambo mengi, pia vile vile ni mtu anaishi yake USA. Lakini wakosoaji wengi wanakwenda kumwambia kwamba ni mtu anakwenda kuhatarisha usalama wa nchi, kwani anaongea mambo mengine ambayo yanavuka mipaka. Sawa, licha ya kuwa mwanaharakati, lakini tambua kwamba yeye ni Mtanzania na watu wanajiuliza kwamba ikitokea kwamba huyu hafai kuishi hapa Marekani, atakwenda kuishi wapi? Kwa sababu ni mtu ambaye anamkashifu mama muda wote. Tambua kwamba kila mtu katika uongozi wake ni lazima anaongoza anavyotaka yeye. Kwa hiyo utakapokuwa wewe ni mwanaharakati utaongea, lakini utajikuta unakwenda kutetelea upande ambao ni dhaifu, aidha upande ambako wewe mwenyewe unapatamani na unatakiwa kuendelea kuwa kutegemea ile sehemu. Lakini hii imekuja moja kwa moja kumdondosha Mange, na wengi wanazidi kumkosoa kwamba anachokifanya ni kitu ambacho hakiko sahihi. Hivyo anapaswa kukaa makini na kuangalia analipeleka wapi taifa. Tanzania ni nchi yenye amani na ni nchi ya kidemokrasia. Vile wanakubali kuingia kwenye uchaguzi na uchaguzi unapita bila kuwa na tatizo kubwa. Ya watu wanakwenda kuikosoa nchi hii ni kwamba watu wanadai kwamba CCM imekuwa ni chama moja tu peke yake. Lakini mimi siafiki kwamba masuala ya chama kuwa kimoja eti sio kutokuongoza vizuri. CCM wanaongoza vizuri na wanafanya vizuri kwa sababu bado ni chama pekee Afrika ambacho kimedumu kwa muda mrefu kikiwa kinatoa rais na kinaweka mwingine. Hiyo ni demokrasia ambayo ni ya kipekee. Licha ya wengine kuwepo madarakani kwa muda mrefu, lakini bado CCM inabaki kuwa ni chama ambacho kinakwenda kumtoa rais na kuweka mwingine. Hivyo mwanadada Mange ameendelea kukosoa na kusema mengi zaidi na kusema kwamba kitu ambacho dada yetu Ummy Mwalimu alichokuwa anakitegemea aza ametendewa, yeye anasema kwamba umetendewa unyama mkubwa, kwa sababu mtu anategemea kwamba anapasi, lakini tena baadaye wanakuja kukutoa. Hivyo amemkashifu na kumponda na kumwambia malipo ni hapa hapa, wewe unajifanya kwamba wewe ni shabiki wa CCM 1 2 3. Kumbuka kwamba katika masuala ya siasa, aidha masuala ya upendeleo wa kitu, mtu ana haki ya kuchagua chama chochote kile. Mama Samia atazidi kuchukua miaka 5 na atakabidhi kijiti kwa mtu mwingine, ili mradi tu taifa liende katika amani na maridhiano. Lakini watu wanamkosoa Samia, lakini watu hawajui hakuna nchi ya Afrika isiyokuwa na madeni. Ni nchi chache sana Afrika ambazo hazina madeni. Ebani, huu ni mtazamo wa channel yetu ya Africa Magic inayokuletea masuala ya Kiafrika peke yake, kukuonesha kwamba tunakuelekea na Tanzania yetu hii ni Tanzania ya maendeleo, Tanzania ya viwanda na yenye kupendeza kupitia mikononi mwa Mama Samia Suluhu. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment na kushare link. Africa Magic.